Allah sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha. Kuna sampuli mbalimbali za khiana. Aina ya kwanza ya khiana ambayo ni mbaya zaidi ni kumkhini Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanyia khiana Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa yakhunu al-'abdu rabbahu, ni vipi mja atamkhini Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kuwa kwa kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala anavyofaa kuabudiwa, kwa kutohakikisha tauhid katika maisha yake, kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia moja au nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mniombe mimi peke yangu, mnitegemee mimi peke yangu. Ikawa wewe unawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamuomba Nabii Isa, unamuomba Ali radhiyallahu anhu, Hasan, Hussein, unasema ya Ali madad, ya Hussein madad, ewe Ali na kuomba usaidizi. Waislamu wakati ambao wana nafasi wanaelekea Makka na Madina kufanya umra, unakuta mwingine anafunga safari anaelekea Karbala. Kule Karbala aenda kufanya nini? Anaenda kuomba kaburi ambalo laaminika kuwa ni la Ali, ni la Hasan, ni la Hussein, la wali mwingine yoyote. Na mtume wetu asema la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Na huyu anafunga safari anaenda kwa kaburi la fulani, kwa kaburi la Allan, huku na kule, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuwa hawa tunawaomba kinyume na Allah hawatufaidishi na chochote. Na hii ni a'dhamu dhulm, hii ndio dhulma kubwa zaidi ya mtu kumdhulumu Mola wake. Inna shirka la dhulmun adhim, mtu kumnyima Allah subhanahu wa ta'ala haki yake. Na hii ndio khiana ambayo ni kubwa zaidi. Mtu ambaye anajipata katika khiana ya aina hii, Allahu tabaraka wa taala harrama alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lahu min nasirin 'inda Allah tabaraka wa taala. Allah amekuwa amemharamishia janna na mwisho wake utakuwa ni moto wa jahannam, na hata kuwa na yoyote wa kumuokoa, waliyadhu billah. Katika khiana ni kumkhini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaposema Allah, la takhunu Allah war rasul, kuzikhalifu sunna zake. Mtu akawa anazitambua, anazijua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, maamrisho zake alayhi salatu wassalam, akawa anajiendeleza na kufanya kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu anajua manhaj, tariqatu nabii sallallahu alayhi wasallam, anajua njia aliyoichora alayhi salatu wassalam, anajua njia ya waumini, kisudi akatoka katika njia na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi khiyanatun linabii sallallahu alayhi wasallam. Katika khiana ambazo tunapitia katika maisha yetu ni kumkhini mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa khiana kubwa ambazo zafanyika leo ni watu kufanyiana khiana katika mali, mtu kuchuma mali kwa njia ya haramu, mtu kuwanyima watu mali zao, mtu kuwanyima watu haki zao. Ni katika njia mbovu ambazo leo watu wanajihusisha nazo. Inakuwa mtu anapojaliwa kupata uongozi fulani, kiti fulani, inakuwa ni wakati wetu wa kula, inakuwa ni wakati wetu wa kutolalia masikio, na ni wakati wetu wa kujitajirisha na kujilimbikizia mali, lakini ni mzigo yaum alqiyama. Moja katika contentious issues leo katika society yetu ni mambo ya ardhi. Mambo ya ardhi, watu wanazozania ardhi, wanapigana na kuuana kwa ajili ya ardhi. Mandugu wanatengana kwa sababu ya kipande cha ardhi. Lakini ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari sana na kutolea mfano wa khiana ambao utakuwa ni mzigo mkubwa yaum alqiyama. Bali masahaba, kuna mifano mingi kutoka katika salaf, ilikuwa mtu anapokuja kuwa challenge kuhusiana na kipande cha ardhi, walikuwa hata hawapelekani kotini, wala hawapelekani kwa imam wala kwa sheikh. Ilikuwa mtu anamwachia mwenzake ardhi ile, anaambia wadai hii ardhi ni yako, basi chukua. Na ilikuwa inaishia hapo, kwa sababu ya vitisho na hadithi nzito nzito za kutisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu kuchukua hata shibri moja Ya ardhi ambayo si haki yake. Kwa hivyo ikiwa Muislamu anamiliki ardhi yoyote ambayo ameipata katika njia ya khiyana, njia ya ghush, njia ya kuwadhulumu Waislamu wenzake au wasiokuwa Waislamu, huu ndo wakati wa wewe kujiondolea mzigo, wa illa ukifikishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni mzigo mkubwa na itakuwa ni aibu.